Yes, habari zenyu. Jioni njema hii. Nakushukuru Mwenyezi Mungu kutupa nafasi ya kukuja msituni. Hii kwa Kikamba tunaitanga udhonga. Sijui kwenyu mnaitaje. Matawi yake iko hivi. Ni mkali huu mti na unatoanga maziwa kila mahali, unaona. Ukifanya hivi inatoka maziwa. Ni dawa ya sungura, pia mbuzi zinapenda. Huu mudhonga Mwenyezi Mungu akaujalia, akautia nguvu na miujiza yake. Huu udhonga unatumika kufungua kizazi. Kuna wewe mwenye ulikosa mtoto, unatamani sana. Sababu ya kukosa mtoto kwako inakuwa ni kurogwa, yani ni kufungwa. Maybe kwa uchawi wa miti shamba, kwa uchawi wa majini. Mara mingi tukipata jini mahaba huwa anafunga kizazi. Inakuwa ni ngumu sana kwa mtu mwenye ako na jini mahaba kukuwa na kupata uzazi, kupata ujauzito. Na hii ni kwa both men na ladies. Inaweza kuwa wewe ni mwanaume huwezi zalisha, kizazi chako kimefungwa, nguvu zako za kiume zimefungika. Inaweza kuwa wewe ni mwanamke umefungwa upati utoto. Basi hii ndio hii bado, haka ni kadogo, kanjakomaa bado, lakini ni the same thing. Basi ndio hiyo dawa. Wewe mwenye umefungika, hujapata ujauzito na unatamani mtoto umekosa, daktari akikuangalia anasema uko sawa, lakini kwa ukweli upati. Aibu imekuondoka sasa, dawa ndio hii. Unachukua mzizi wa huyo mudhonga, unauchemsha. Unauchemsha huyo mzizi, yaani mizizi yake ndio unaichimba, unaikatakata na unaiosha vizuri. Hata mizizi yenyewe iko na maziwa. Unaichemsha ikiwa hivyo fresh fresh. Unaichemsha, inachemka vizuri, inatoa maji yenye inakaa ni kama chai rangi hivi, lakini si ile imeshika. Basi kama uwezani nayo ikiwa hivyo, ndio iko na ukali yake, unaweza kuiweka na supu. Hiyo miti unaweza iosha ukaiweka pamoja na mifupa ya nyama zikachemka pamoja, ukakunywa hiyo dawa ikiwa kwa supu, na uweke tu chumvi kama kawaida. Unaweza ikunywa ikiwa kwa, unaweza iweka sukari, unaweza iweka asali, bado itakuwa dawa. Basi kunywa kwa siku 7. Asubuhi glass moja, jioni glass moja. Kwa siku 7 utakuwa umejifungua kizazi, utakuwa umejifungua nguvu za kiume, utakuwa umejifungua mambo na uzazi, yani kwa mwanamke kwa na mwanaume. Bye bye.